Asanti, asubuhi njema. Nimeshuka chini chini ya msalaba nikijua sifai mbele ya macho yako, lakini kwa neema fadhili zako nikubali tu Baba, nitumie kama chombo chako kwa hii neno lako Mungu wa rehema. Wacha sifa na sifa zikurudia mfalme amani. Babangu na Mungu wangu, mimi nahitaji tu baraka peke yake. Shikilia Baba masikio ya watoto wako mfalme amani. Mungu Baba ya roho na mwili, wakifundishwa wakasikia, wakionywa wakabadilika, mfalme amani. Mungu Baba akibarikiwa abarikike. Nani katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini. Amen. Deuteronomy 28 verse 65 to 67. Gũcokera Maathani 28 mũhari wa 65 kinya 67 na nĩ ngũthoma. Na thĩinĩ wa ndũrĩrĩ icio ndũkona ũndũ ona ũrĩkũ wa gũkũiguithia wega, na hatikoneka handũ ha kũhurũkia ikinya rĩa kũgũrũ gwaku. No rĩrĩ, wĩ kũu Jehova nĩagagũtebebia ngoro, na maitho maku mage kuona wega, na roho waku ũkũiguithagie ruo. Ati kama hautatii amri na sheria za Jehova, hakuna wakati ukiwa mbele ya watu ama hapa duniani utapata amani. Kila mahali utaenda ni kuinukiwa, kila mahali utaenda ni kudharauliwa, kila mahali utaenda hautapata amani. Wewe na umesaliwa na wao watakuinukia. Nchi ama nchi ikuwe kali kwa maisha yako, mahali popote uendapo hakuna kukubalika. Kwa hivyo ukiwa mbele ya watu kila wakati ni huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana watu wengi sana tuko na wao hawasomangi maandiko vizuri. Hata wakati utakosa kutii, hata mbele ya watu hautakubalika. Hata dunia itakuwa kali kwa maisha yako. Jambo lolote utakuwa nafanya haitakubalika mbele ya macho ya Bwana. Kwa hivyo wewe mwenyewe utakuwa kila wakati na huzuni na kila wakati na kilio. 66. Namo matukũ mothe ma muoyo waku ũgũtũũra ona mathangania, na nĩũkagwatwo nĩ guoya ũtukũ ona mũthenya, na ndũkamenya ona hanini ũhoro ũrĩa wa matukũ maku ũgaikara. Atĩ nao nyakati yote ya uhai wako utakaa na uoga usiku na mchana. Kuna wakati kuna watu wanalala usiku na huzuni. Akilala lazima aangalie kila bedroom kama kuna mtu. Anasikiaga uoga kama atapata mtu usiku. Akienda kwa barabara anaenda akiangalia nyuma, sababu yeye mwenyewe ako na uoga. Yeye mwenyewe kila mahali anaenda anaenda akiwa na huzuni, na anaenda akiwa amejitayarisha jambo lote linatendeka. Hiyo ni laana ya Jehova. Ati usiku na mchana unakaanga na wasiwasi. Kuna watu mtoto wa Mungu akilala lazima aweke high security, afunge mlango karibu, afunge na viti, na kutoka hapo akuwe na namba askari ya karibu. Kutoka hapo ako na security nje, na kuna wengine dunia imewakubali, yeye mwenyewe hata afungagi mlango. Mtoto wa Mungu napata mahali unalala, mlango nafunga, uko na security, uko na fimbo, uko na watchman, uko na bunduki, na bado hakuna amani kwa sababu ya laana ya Jehova. Ati usiku na mchana unakaanga na wasiwasi, kila mahali ukienda unakuanga na wasiwasi. Hata hii dunia tuko watoto wa Mungu. Sijui kama usaipata mtu akwambie mimi sitembeagi Githurai kwa sababu nasikianga nikiwa insecure. Mimi sitembeagi Dandora, nasikianga nikiwa insecure, sababu yeye mwenyewe anasikia yeye hana amani. My friend, mimi hakuna mji siendagi, hata kama ni hiyo Dandora, hata kama ni hiyo Mukuru kwa Reuben, hata kama ni hiyo Githurai, hata kama ni huko slums, mimi naendanga. Sababu ya nini? Dunia imenikubali. Wewe mwenyewe kama dunia haikukubali, kuna mji hawezi ukaikia. Wewe hawezi enda Korogocho, hawezi enda Mathare, kwa sababu najua wewe mwenyewe you are insecure. Usiku na mchana unaendaga ukiangalia upande na upande. Wa my friend, mimi nikianzia safari siangaliangi nyuma nisikuwe kama yule bibi ya Loti.
Mimi naendaga kivyangu polepole sababu sina wasiwasi, dunia imenikubali. Kuna wengine hata kulala, na wengine hata usiku mpigie simu asichukua. Wengine usiku akilala anaingiaga nyumba mapema sana. Mimi sikuagi na masaa ya kutembea. Kwa sababu ya nini? Dunia imenikubali. Wewe mwenyewe masaa ikifika saa 1 ama usiku hautembeagi kwa sababu dunia imekukataa, kwa sababu uko na laana ya Mungu. Unaendaga ukiwa na wasiwasi, hauwezi bila security. Lakini wale watu Mungu anapenda wanaendaga bila security. Mimi hata unipate wapi, utanipata peke yangu. Na ndio nashindanga watoto wa Mungu, kwani ule Mungu tunaamini ameenda wapi? Unapata kuhani wa Mungu akiwa mdogo ama akiwa chini, anatembeaga peke yake. Lakini wakati neema ya Mungu ishuke, baadaye mpe security, anapata ako na security watu kama wanane, ako na bunduki, na bado napata pia yeye ako insecure. Hiyo kitu inasumbuaga sana. Atifika mahali wakati Mungu amenibariki nikiwa insecure, ati wakati natembea kwa barabara nikiwa na security, niwe nabebwa kwa sababu naogopa mpaka wale watu naona kwa barabara. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu nafanyanga mimi mwenyewe nishangae sana. Unapata mtumishi wa Mungu wakati amebarikiwa, neema ikiongezeka, unapata yule mtu anakuwa muoga, anakuwa hata akasema aende na bodyguard. That means ile neema sio ya Mungu. Kwa maana ingekuwa ya Mungu, anafaa akuwe ameenda akiwa free, na akuwe mtu amefunguliwa, na akuwe mtu amekombolewa. Lakini napata mwingine ndio ni mtumishi wa Mungu, ako na washirika wengi sana, ati neema imeshuka, lakini the person is unsecure. That means ile neema sio ya Mungu. Kama neema ni ya Mungu, hata Yesu alikuwa anaenda kwa mlima peke yake, hakuwa anaenda na wafuasi wake, alikuwa na waacha sababu alikuwa na nguvu za Jehova na anaenda kwa mlima. Waleo wale watu tuko na wao, mtoto wa Mungu nikibarikiwa kidogo, nikiinuliwa kidogo, neema ikiongezeka, bado naongezea watu wa kunipea security. Hiyo sio Mungu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. 67. Ihinda rĩa rũcinĩ ũkaugaga atĩrĩ, narĩ korwo gwatuka. Ona ihinda rĩa hwaĩ-inĩ ũcokaga ũkauga atĩrĩ, narĩ korwo gwagĩkĩa. Kuna watu hawapatangi amani mchana na kuna watu hawapatangi amani usiku. Wanaulizaga, ndio kumepambazuka, niende wapi? Kwa hivyo maombi yake naomba tu kukuwa na giza, yeye tu akae kwa nyumba. Wengine nao wanauliza, ndio giza imeingia, naenda wapi? Kwa maana kila mtu kama hana hiyo neema ya Mungu, kuna wale watu wanaogopa giza na kuna wale watu wanaogopa mwanga. Kuna wale watu wanauliza Mungu maswali, ndio kumepambazuka, niende wapi? Ndio giza imeingia, nifanye nini? My friend, wacha nikwambie, Mungu ndiye aliweka mchana na akaweka mwanga, akaweka usiku na akaweka giza. Furahianga wakati giza imeingia, uende ukalale. Furahianga wakati mwanga umeingia, uende ukafanye kazi. Lakini wacha kukuwa na laana ya Jehova ya kuuliza, ndio giza imeingia, niende wapi? Ndio mwanga umeingia, nifanye nini? Watoto wa Mungu, kwa wale watu hawana laana ya Mungu, wakati wa usiku wanashukuru, naambia Mungu wa rehema, ni ukweli giza imeingia, wacha nikapumzike nikalale. Wala hawana laana ya Mungu, mwanga ikiingia wanasema Mungu wa rehema, ndio mwanga umeingia, niongoze nikatafute riziki. Lakini kuna wengine hawana amani usiku na mchana. Kukifika mchana anauliza Mungu, kweli ndio kumepambazuka, niende wapi? Kukifika usiku anauliza Mungu maswali, ndio giza imeingia, nifanye nini? Na ndio napata kuna wale watu wanaomba giza sana na wengine nao wanaomba mwanga sana. Na usiniambie wale watu wanaomba mwanga ni wakora, hapana. Kuna watu kuna pambazuka na jiuza, ndio leo kumepambazuka, niende wapi na nifanye nini? Mwanga ukiingia naambia Mungu ni asanti, wacha niamke nikatafuta riziki. Giza ikiingia naambia Mungu ni asanti, wacha nipumzike. Kwa hivyo giza na mwanga Sikubalike mbele ya macho ya Bwana, na usikubali ili wewe mwenyewe ubarikiwe na dunia ikuwe tamu kwa maisha yako. Hiyo 20, hiyo 67. Ihinda rĩa rũcinĩ ũkauga atĩrĩ, narĩ korwo gwagĩtuka. Ona ihinda rĩa hwaĩ-inĩ ũcokaga kuga atĩrĩ, narĩ korwo gwagĩkĩa. Ũguo nĩguo ũkauga nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũrĩa ũgakorwo wĩtigĩrĩte na ngoro yaku, ona ũndũ wa maũndũ marĩa ũgakoragwo ũkĩona na maitho maku. Kuna watu mnapatana na wao nasema ndio giza imeingia. Kama ni kuuza kwangu ningesema tu giza isiingie mimi. Mimi nikae tu hivyo, siku yangu yote ikuwe ya mwanga. Mwingine naye anasema mimi kama ni kuuza kwangu ningesema kusipambasuke, kukaa tu hivyo, sababu kuna pambasuka niende kasi wapi? Ama kuna pambasuka nifanye nini? Asifiwe Bwana. Sijui kama sai wana watoto wa Mungu, ati kuna mtu kunaingia giza yeye anahofia, mwingine naye kunaingia mwanga yeye anahofia. Hiyo ni laana ya Bwana. Asifiwe Bwana. Hata kuna mtu aliuzanga swali, na giza inaingia niende nikafanye nini? Na mwanga imeingia nitoke niende wapi? Heri kukue usiku tu. Hiyo ni laana ya Mungu. Wacha nisome hiyo 68. Nake Jehova nĩagagũcokia Misiri wĩ marikabu-inĩ, akũgere njĩra ĩrĩa ndakwĩire ũhoro wacio, ngiuge ũũ, ndũgacoka kũmwona rĩngĩ o na rĩ. Ata sababu ya kukosa kutii amri na sheria za Jehova, atakurudisha mji wa Misri. Yale maneno na hofia ndio atakupitishia hiyo mashida na hofia. Kuna watu wanaopa shida kushinda magonjwa, na kuna watu wanaopa shida kushinda uwaisi. Asifiwe Bwana. Kwa kutotii, Jehova atakurudisha ile njia ya Misri, mahali kulikuwa na magonjwa, mahali kulikuwa na njaa, mahali kulikuwa na shida. Ifikange wakati ulize Mungu maswali, ndio kuna pambasuka niende wapi? Ndio giza naingia niende wapi? Mimi nitaamka nifanye nini? Hiyo ni Jehova amekurudisha Misri sababu ya kutotii amri na sheria za Bwana. Na ndio napata tuko na watu wengi sana tunatembea na wao kila wakati. Ukiwa njia yako ya kutafuta riziki, unapata mtu anakuuliza swali, hata kama giza inaingia nifanye nini? Hata kama mwanga imeingia nifanye nini? Huyo ni Jehova amekuachilia. Mtoto wa Mungu, tii amri na sheria za Jehova na kuna kubarikiwa.